Popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Leo nipo mitaa ya nyumbani kabisa, mitaa ya jiji la Leicester. Nataka kuwapeleka katika uwanja wa King Power Stadium kwa sababu ya kufanya tour pale. Nitakuwepo pale kuanzia saa 10 kamili. Kwa hiyo nataka niwachukue tu ili tuone jinsi gani uwanja wa Leicester ulivyo. Nafikiri tutapata kutembelea maeneo mbalimbali kama sehemu za uwanja wenyewe, box za owners, vyumba vya kubadilishia wachezaji, changing room za timu ya wageni na vile vile wenyewe wenyeji Leicester. Lakini kabla ya kufika katika King Power, nataka niwapitishe katika mtaa wa Filbert Street ili nipate kuwaonyesha au kuwajulisha uwanja wa mwanzo wa Leicester uliokuwepo, mwaka uliokuwepo na mpaka mwisho, na baadaye kuhamia King Power. Vile vile utapata kuona umbali gani kutoka Filbert Street mpaka King Power. Kwa hiyo baki nami, kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo. Kwa jina naitwa Omar Hussein. Karibuni. Filbert Street ni uwanja ambao ulikuwa unachukua watazamaji 22,000 pekee, lakini huu uwanja mpya wa King Power sasa hivi unachukua watazamaji 32,500, ambapo inaonekana wazi kabisa kuna ongezeko la karibu 30% kama sikosei. Kwa watu wa hesabu mtakuwa mnajua zaidi, kwa sababu kuna watu zaidi ya 10,000 wameongezeka. Kwa hiyo wacha tupite tuone kwanza Filbert Street ilipokuwepo, then tuende kwenye King Power tukapate kujua yanayojiri ndani ya uwanja wa King Power. Huu ni mtaa unaitwa Coniston Avenue. Ukisogea mbele kule unaona building moja kubwa sana, alafu kuna kibanda ambacho kina car park. Mtaa huu unaitwa Filbert Street, mtaa ambao ni wa mwanzo kabisa ulikuwa una hold uwanja wa Leicester Football Club, Filbert Street. Unapoona pale katika jengo lile sasa hivi ni inaitwa Filbert Village, lakini ni student accommodation ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu wanasoma pale. Kwa hiyo baada ya kuamua kuvunja kwa mbali kule, kama unaona ni King Power Stadium. Wenyewe wanasema ni kama na 100 meters, 100 wenyewe wanasema kama 150 meters kutoka palipokuwa uwanja wa zamani kwenda katika uwanja mpya. Kwa hiyo mimi leo nataka niwatoe hapa katika Filbert Street niwapeleke katika uwanja ambao unatumika. Filbert Street ulianzishwa mwaka 1891, wakati huo Leicester ndio inaanzishwa, na since then ndio ulikuwa uwanja wa nyumbani wa timu ya Leicester. Lakini mnamo mwaka 2002 ndio ulikuwa msimu wao wa mwisho kucheza katika uwanja huu na kuhamia katika uwanja wa King Power. Mechi yao ya mwisho ilikuwa kati yao na Tottenham Hotspur, ambapo Leicester ilishinda kwa goli 2-1. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002 mwezi wa Mei, ndipo walipomaliza kucheza katika uwanja ambao ulikuwa hapa. Kwa hiyo season ya 2002 2003 Leicester wakahamia pale tunapoelekea. Barabara kama unavyoiona hii ndio tunaelekea katika uwanja wa King Power. Mji upo kimya kabisa. Hii ndio King Power Stadium. Ukitizama Leicester wamefanya vizuri katika kipindi kidogo kabisa. Kama tunavyojua msimu uliokwisha, kabla ya msimu uliokwisha walishuka daraja, lakini kwa bahati nzuri wamecheza season moja, wamerudi tena katika Premier League. Kwa hiyo zile burudani zetu za Premier League tutazipata. Mimi mnanijua, mechi yangu moja kubwa ni Liverpool, ambapo huwa napata tickets za kuja kuangalia vijana wangu, lakini this time around nataka niombe kama kutakuwa kuna uwezekano wa kupata ticket za timu nyingine kubwa kubwa, basi nije ili nipate kufanya content za kuwapa watu katika YouTube channel. King Power Stadium information ziko hapa, wanaonyesha majukwaa jinsi yalipo, majukwaa jinsi yalivyo. Vile vile kama unavyoona kuna sanamu la aliyekuwa kiongozi wao, wenyewe wanamuita Possible Mine Vichai. Hilo jina la pili sijui, sorry.
Information kama unavyoiona hapo, huyu alikuwa ni chairman wa Leicester kuanzia 2010 mpaka 2018 alipopata umauti kwa kupitia uwanja huu baada ya mechi.
This sign have his name on it?
The boss.
You're not kidding. Yeah. Indonesian?
Alright. So unatazama watu nao wanakuja,
Ooh, we this side.
watu wengi wanakuja. Nafikiri hao wote watakuwa wanatua, ambapo slot ya mwisho ni saa 10 kamili. Hii ndio duka ya Leicester kama unavyoona. Vitu kama mnavyoona, Leicester wamerudi tena katika Premier League, kwa hiyo kuna vitu mbalimbali kama Adidas Gym Kit paundi 70. Kila kitu kinakwenda. Hivi ni vitu OG kabisa kama unavyoona, vinyl katika advertisement. Kuna jezi za juu kabisa ambapo Leicester wamekuwa wakizitumia milele. Kuna
His name on
Because Zanzibar is a part of Tanzania, so if you know Kenya, that means definitely you know about Tanzania as well.
A model. What the heck is her name again?
Oh shit. Yeah. Tayari nimeshamaliza kuangalia katika duka. Nimekutana na jamaa kutoka Marekani. Amepiga story nyingi sana, amependezewa na Leicester. Amekuja kufanya manunuzi katika duka la Leicester na amepata fulana, anasema kuna zilizokuwa ziko cheap. Kwa hiyo yep. Sasa hivi naelekea kwenye player entrance kwa ajili ya kufanya stadium tour.
Are you okay?
Yeah, I've got a stadium tour at 4.
Yeah, what's your name?
Omar Hussein.
Yeah,
Yeah? All right.
I'm gonna show you.
Cheers. I'm allowed with the...
Yeah, you're allowed to.
All right, that's great. Thank you. Right, tayari. Nimeshakutana nao. Thank you, sir. Right. Thank you.
Okay, have a look at the cabinet, so if you want to go in the lounge, you're more than welcome.
Okay, thank you. Tumeshaingia cabinet. Former chairman alikuwa mwenyekiti ambaye amepass. Ukitizama watu wapo wengi ambao nao wapo wanajiandaa kwa ajili ya kufanya tour.
You get the straight reflection in it.
Yes. Kuna vitu vya history. Hizi nafikiri ni jezi za miaka mingi nyuma. Ukitizama kuna cup final, hii ni ya Tottenham Hotspur, sijui ya mwaka gani. Kuna mipira ya enzi hizo. Ukitizama ni vitu ambavyo, oh my God, kwa vizuri ya kama unavyoona. Hii ndio ramani ya Filbert Street Stadium ambayo ilikuwa inatumika miaka hiyo. Kama unavyoona imetengenezwa kwa ukubwa kabisa.
You just stand here and then I get you on the old. They're not right in front of it, else you won't get the picture in. There you go.
Welcome. We do have some rules. Please stay with us at all times. Don't try to walk off anywhere. It would be a shame for you to be escorted out by our security team, but if we need to, we will. You can take as many photos and videos as you want, that's fine. Please just be considerate of each other, okay? As we go around the stadium, more than welcome if you want a video or photos, that's not a problem.
Alright, tour imeanza. Ilikuwa ni introduction, watu wabaki pamoja wakati wote.
So if you do need to use the lift, press 2, like Martin said. If you have asthma and you don't have your inhaler, please press 2 in the lift.
Watakaotoka nje kidogo wanaweza kaescortiwa na security.
Or if you have additional mobility needs.
Lift kwa wale ambao labda hawawezi kutembea. Naona watu wote wameamua kwenda.
Children need to be accompanied. So two in the lift, and in fact,
Right, tunaelekea juu level 2 kupata kujua kuna nini kinachoendelea. Watu wapo wengi, watu wanataka kujua historia.
it's 4 flights elevator, yeah, just so
Katika kila level kuna picha za wachezaji wa zamani. Alright, level 2. Thank you very much.
yeah.
Tumefika level 2. Tunataka kusikia hapa kuna nini.
Right, we're on level 2. Level 2 is the main VIP level on a match day. This is where you're going to find our chairman, Ken Top, and Susan Whelan, our chief executive. Potentially any national team managers as well, like the England manager maybe, whoever knows that, who that's going to be now. Maybe celebrities, even members of the royal family. We've had His Royal Highness Prince William, the Prince of Wales, on this level 6 years ago. But we're going to go into the Champions Club now.
Champions Club,
Look around. This is the room we're going to be having a look around this Champions Club.
sehemu ya vinywaji.
So if you want to look at the pictures on the wall, you can. If you want to stare at me and Martin for 5,400 seconds, that's fine as well. But you might get home and think, oh, I wish I'd have took some pictures of different things. So have a good look around. The Champions Club is an example of hospitality here at the stadium.
Champions Club ni nzuri sana. Hii ni kwa ajili tu ya
So it's just one of our rooms that we have for hospitality.
kuna wazee ambao wanatizama, ukiwatizama hao wao wanakumbuka historia enzi zao, sijui ilikuwa ni kombe gani, wenyewe wanakumbuka
We have the women's team play in here with some of the season ticket holders, women's
Where's he gone?
and the new manager, the new women's team manager,
hapo. Hii ni miaka hiyo zilipendwa, siwezi kujua.
today. In here on a match day, we have Ali Mauchlen. He is the host of the room.
Hii Football League Coca-Cola.
Ali played for the club between 1985 and 1992.
Oh, right.
And Ali will take you on a mini tour if you're in here on a match day. Okay? It's the only room that you can come in. Sorry, it's the only room on a match day where you would get a small mini stadium tour. So if you do want a match day tour, this is the only way you can have it.
Sasa hivi tunaelekea katika director's room. Huko tunaweza tukakutana na trophies ambazo kwa sisi tunaokumbuka miaka ya karibuni Leicester wameshinda, lakini naona kuna wazee ambao wao wanatizama mambo ya kizamani kabisa. Kwa hiyo tunatoka katika Champions Club tunaelekea katika director's room. Chairman Suite. Inaonekana mwenyekiti ana sehemu yake ya kukaa kama unavyokwenda.
Yeah. Yeah, it is about age, I think, isn't it? Yeah. Yeah. Come in, sir.
Thank you. Director's Lounge. Naingia, wow. Fantastic. Unapoingia unakutana na vitu kama hivyo. Kuna pub club yao wenyewe, chairman. Hawa ni ambao viongozi ambao waliwahi kuwa viongozi wa timu ya Leicester, mpaka Vichai ambaye 2018 alipata msiba katika uwanja huu, sasa hivi ni mwanawe aliochukua na bado anaendelea. Directors Lounge iko vizuri kabisa. Sasa hapa ndo kuna makombe ambayo tuanze kuyapitia. Kama unavyoona kuna Premier League, kuna League One, kuna FA Cup, kuna ngao ya jamii. Zote ukitizama hizi ni vitu ambavyo Leicester wameviwin. Na hizi kuna timu ambazo wamecheza nazo katika Champions League. Kuna na makombe mengine, kuna Thailand walipoenda kwenye hizi ni friendly match ambazo ni pre-season games, ni makombe ambayo wameshinda. Kwa vizuri kabisa.
Okay, welcome to the Directors' Lounge. Of course, on a match day, directors of both clubs will be in here. It's invitation only. Like John said, well, firstly, Khun Top, our chairman, will spend some time in here. Not much. He'll spend most of his time in King Power's private suite, but he will come in here and say hello to his guests. Frank O'Farrell, manager in the 69 Cup final, got relegated in the same season. Top row, Arthur Chandler, signed for the club 101 years ago. Nobody scored more goals for this football club than Arthur, 273. Another Arthur in the middle, Arthur Rowley, scored 265. Anybody know who was the last Leicester City captain at Filbert Street?
Matt Elliott.
Matt Elliott. Yeah, good knowledge, Matt Elliott. Okay. Do that whenever.
Well, it's a TV studio where everything goes on.
Where they do the
Yeah, commentary and everything.
Can't see the match. Look, we're looking at the wrong way.
Kwa wale wanaotizama TV, Windows TV studio, what's having
From the telly.
Last one, sir.
kamera zote zinakuwa ziko huko. Kuna sehemu yao vile vile ya kujipatia kikombe cha chai.
Okay. Welcome to the Fox's Hub Studio, internal media, LCFC TV and radio,
Fox's Hub, whatever you want to call it. Okay, so we can spend millions of pounds on a player, but we can't afford 50p for any cable ties. Look at that one.
Rubbish. Yeah.
A bad joke.
Yeah.
Oh, hello. Who's been to King Power on a match day?
Yeah.
Okay. Two big screens behind each goal, showing adverts for stadium tours, holidays in Thailand. The two lineups go on there, highlights of the match, montages of old players, old matches, Fox's eyes. They're all designed in this room and come from this room on a match day. So, this side, they deal, you'll see a little VAR poster there. The screen is here and the cameras are here, so if there's a decision, the referee will go over to the screen, but no decisions are made here. I'm sure you know that. That's all at Stockley Park in North London. So if anybody's watched YouTube for Fox's Hub, seen Matt Elliott, Gerry Taggart, Steve Walsh on the settee, talking about the match, this is where it comes from.
Oh,
And it looks a lot bigger on TV than it does when you actually come in.
hii ndio studio ya TV ambao wanakuwa wako live, unavyoona mitambo, kamera, wanapokuwa live kwenye radio, mitambo yao ndio hii.
All right, keep coming in. Go a bit further up. It'll all fit in, don't worry.
Media room. Tazama, hii ni sehemu ambayo wanafanya interview za TV, na ukitizama hapa ndio wanapofanya station yao ya radio. Thank you.
All right, sir. Okay, John.
Come in, just be careful as you come out. Please go to the end of the row, so right down to where the blue rope is, and then if you take a seat. So if you go this way, please, and go all the way down to the end of the row. Where the red, where the blue rope is.
Tumefika uwanjani, ndio kama unavyoona uwanja.
So you need to go all the way down to the end of the rows, please. Just be careful as you come out, you don't trip, watch your feet.
Hii ni directors boxes ambao wao wanakaa hapa katika kuhakikisha wanaangalia game.
Just be careful.
Unaona kila kitu kilivyo. Uwanja umetulia kabisa.
Oh, yeah.
Right, uwanja kama unavyoona haujachorwa. Wenyewe wanakuambia kuwa utakuwa unachorwa siku za mechi. Kwa hiyo mechi day ndio inapokuwa na uwanja unapigwa markings zile unavyoona.
Designed on the
Na wanasema kwa siku wanatumia 3,000 pound kuhakikisha uwanja unakuwa mzuri kabisa na unatumika kwa masuala mengine.
first black shirt with a blue side. The first time their red We beat precisely 5-0.
Kama unavyoona hapa, hizi ni media platforms, watu ambao wanatangaza mpira katika channel zao tofauti tofauti.
We were Leicester Fox. That's the modelled on.
Ndio hizi hapa unaziona.
Just be careful as you come back in that you don't trip on the little lip of the door. Okay?
Right.
This is where
Executive boxes, hapa ndo watu wakishakuwa wametoka na kuja kupata chai yao kama half time na masuala mengine.
Be careful as you come back.
Right. Kuna matengenezo yanaendelea, kwa hiyo kuna sehemu nyingine tumeambiwa fika, kwa hatutofika. Kama unavyoona chini tumeweka kama plastic kusafiri ya uchafu. Kama corridor na picha tofauti tofauti.
That's fine, that's everyone. That's everyone, Martin.
Okay, right, follow me then, guys.
Thank you.
The red shirt underneath there is the shirt Muzzy wore for Turkey in the semi-final of the World Cup against Brazil. 2002.
Is that Muzzy on the phone?
That's Muzzy.
Wants to say a few words.
The cabinet in the middle are items we're very, very proud of. Anybody know what Leicester City were called before they were called Leicester City? Leicester Foss, founded in 1884. King George V was so grateful for what the...
Hii ni media room. Baada ya mechi watu wote wanakuwa wanakuja.
So, this is the press conference room. Now, we'll get the photos underway because it could take, not that long, but it takes a while. So if you would like to have a photo sitting on the chairs, you need to come and line up behind me here. Come and line up behind me here. Nice YouTube channel, which is called Leicester City. There are still lots of videos about different press conferences that Ranieri hosted in here. They became very famous and lots of talking points.
He gave to the world in this room, Dilly Ding, Dilly Dong. Yes, the famous song that we all sang the season. Sorry, hi Mum. I'm just talking, I don't know if he's going to put this on YouTube. I actually have got a YouTube video with over 51,000 views, but I won't boast. Someone once complained that I tried to make the tour all about me. Can you imagine? Conferences. That is all that happens in here. Pre-match, if it's the men's team, pre-match before the match. Pre-match will usually happen on a Thursday if it's a Saturday game. C grade, £100 million training facility in the north of Leicestershire. Built so we can tap up all the players who live in Nottingham as well, and it's a lot easier for them to come and train with us. But I should tell you that. No. So, yes.
Match officials room, everybody. How many match officials have been here on a match day? Anybody know? Four. Four. Referee, two assistant referees, fourth official. What did assistant referees used to be called?
Linesman.
Linesmen. Yeah. No talk of linesmen anymore. Women are officiating in all matches now, Premier League included.
Kabla ya mechi wanakuja kama mnavyoona, humu wanaweka makabati kwenye nguo zao, changing room zao, sehemu za kupumzika, massage. Sorry. Baadhi ya waamuzi wa Championship last season, Premier League. Sasa tunaelekea kwenye changing room za wachezaji Leicester football team wasichana. Uwanja kama mnavyoona kwa kule. Why Coventry?
It's just something we had going on in the close season.
All right. Okay, hii ni changing room ya away team kama mnavyoona, haina chochote, haina mapambo ya aina yoyote na haiwezi kuwekwa chochote kwa sababu away team wanapokuja wanakuja na design zao. Hizi ni sehemu ambayo sink ya kujiosha na vyoo, aidha kabla au baada ya mechi wanaweza kutumia.
Okay, right. I did used to pretend to be an away team angry manager, and I'd come in here and I'd shout at people.
Hii ni sehemu ya shower na kumassage baada ya game. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni away team.
But I do know.
How do you make a changing room gender neutral and make it more favourable? I don't know how you even.
Sasa hivi tunaelekea
Taking the urinals out might help.
Is it down to colour schemes and
More like the urinals, I don't think they're...
katika changing room ya nyumbani.
so they'll just go, will they?
Potentially, yes.
Hii ni moja katika picha mashuhuri ambayo wanasema haitobadilika kwa sababu Vichai, mwenyekiti wa Leicester aliyesababisha Leicester kuchukua ubingwa wa Premier League, wakati huo yuko hai. Kama unavyoona tunaelekea katika sehemu ya changing room ya Leicester. Vichai, everything is possible. Hii ni sehemu ya wachezaji kujitayarisha kabla ya mechi ambayo tumeambiwa wanaweza wakaingia humo kwa muda wa nusu saa, wanajiweka sawa kwa ajili ya kuingia katika mechi.
Yeah, come in. Have a look round, make sure you take plenty of photos.
Haturuhusiwi kuingia kwa sababu kuna matengenezo. Ukitizama mambo yanakwenda vizuri, na wameamua kufanya matengenezo kwa sababu ya kuwa kuna mabadiliko kutoka kwa Championship na Premier League.
The lighting will change soon.
Tunaingia katika changing room ya timu ya Leicester. Kama unavyoona changing room yao iko kubwa kabisa na ina nafasi ya kutosha kabisa kulinganisha na changing room ya wapinzani.
Okay, when you've taken your photos, if you want to have a sit down, you can all... Yeah, is it John? Thank you.
Okay, so this is the home dressing room. Now, first things first, I know we're 2024 now, so you have to sort of prove this. We won't just trust you anymore, do they? There are no names or numbers on the back of the shirts. There are no names or numbers on the back of the shirts, just in case you think we have some reason for not putting them.
Right, kama unavyoona hii ndio changing room ya timu ya Leicester.
No problem.
Tazama, jezi zimewekwa lakini hazijatiwa namba, wanasema kwa sababu mpaka wahakikishe wamemaliza usajili. Wakisha kumaliza usajili, kila mchezaji anajua namba yake, ndio zinakuwa zinawekwa. Na jezi zinakuwa zipo kwa namba, si kwa sababu tu labda unacheza au vipi. La. Right, hii ni njia ya kuingia katika uwanja kama unavyoona, tumeambiwa wachezaji wa timu ya Leicester wanakuwa upande wa kulia. Ukitazama juu ni kamera ambazo zinakuwa zinawachukua wachezaji wakati wakiwa wanatoka katika room zao tayari kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja. Fox never quit, Liverpool wanasema you'll never walk alone. Fox never quit. Nasikia kelele hizo? Yes, tunaingia uwanjani, wachezaji wanaingia kupitia hapa, wanaenda kujipanga katika maeneo yao. Kama unavyotizama, wachezaji wa akiba wanakuwa nafasi yao hapa wa timu zote mbili.
No, Rafi, not on those.
Ukitizama uwanja huu uko vizuri kabisa,
Rafi.
Oh, he does that at home all the time.
uwanja uko mzuri kabisa kama unavyoona, tayari umekuwa prepared kwa ajili ya Premier League games. Kuna kama wiki 4 kabla ya Premier League kuanza.
But nah, that's what it's all about. We try and make this all for everybody, not just football fans and people wanting lots of information.
Alright. Hapa ndo wachezaji wanapokuwa wanamaliza, wanakuwa wanaingia kuelekea katika changing room zao.
Have a bit of fun along the way and tell some bad jokes.
Kama kawaida, Leicester wao wako upande huu
You're more than welcome. Thanks for coming. As we say, without you, there is no us. So
na wageni wanakuwa changing room yao hii. Corridor iko vizuri kabisa. Tour ilikuwa nzuri kabisa. Tour ilikuwa nzuri kabisa. Nimepata kusoma mambo mengi kuhusu timu ya Leicester, mwaka uliozaliwa, viwanja vilivyocheza na kila kitu. Thank you very much, sir.
Okay, thank you, sir.
It was very pleasure to meet you and cheers.
Thanks very much for coming.
Thanks.
Thanks for coming.
Right.
Okay.
Njia ndio hii. Kwa wale ambao labda mtakuwa mnapenda niendelee na hizi tour za viwanja, basi wacha comment chini. Nitajaribu kuenda kwenye viwanja mbalimbali vinavyo timu zinazoshiriki Premier League. Tufanye tour ili watu wapate kuona ndani. Viwanja vinakuwa vinatofautiana katika masuala ya labda uendeshaji, muundo ulivyo ndani, lakini Premier League naona issue zao zote zinakuwa ziko sambamba. Kwa hiyo sasa hivi naelekea sehemu ambapo mwaka 2018 pale aliyekuwa mwenyekiti wa timu ya Leicester alipopata ajali na helicopter, ili nipate kuona nikamilishe tour yangu kwa leo. Okay, tunaingia katika memorial area, sehemu ambayo ajali ya helicopter ilitokea. Ukifika kama unataka, kulikuwa tumewekewa hii sanitizer garden, wametengeneza vizuri kabisa. Haikuwa hivi, lakini naona baada ya msiba imeamua kutengenezwa. Kuna mambo mengine ya ziada yamefanywa. Kuna garden ambapo wameifanya watu wanaweza wakaja wakakaa wametulia, ndio wamefanya imekuwa memorial. Oh, no, actually ni fox, sio tiger. Wamejitahidi. Garden imekuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo ni memorial garden. Hapa ndipo ajali ya helicopter ilipotokea. Wameifanya vizuri kabisa na imependeza kabisa. Huyu ndio mwenyewe. Garden iko vizuri. Kuna maelezo Yanakuja tofauti, watu waliokuwa na sympathy zao, wale wote ambao walikuja wakajaza kwenye kitabu cha memory. Kwa hiyo screens zinakuwa zina display message zao kama mnavyoziona hapo. Kuna mambo mengi, wanyama tofauti tofauti. Huyu ni elephant, wamedesign elephant katika garden.
You imagine a game there though, can't you? All the supporters there, the stadium, you know? Yeah, I've seen the players come out and they touch the things and stuff.
Maji yanatoka ni kama ni maji ya blue.
Yeah, lovely place.
Yeah, ni blue ile. Nifikiria labda kuna light mwanzo.
You want a drink? Yeah, there's a drink. Should have bought a drink first, shouldn't I? Yeah.
Alright.
No little shops nearby though, is there? Manager's dugout and all that lot.
Alright. Okay, nafikiri tour yangu kwa leo inaishia hapa. Kama nilivyowaambia, nimemaliza tour yote ya uwanja wa King Power na nimefanikiwa kuja katika garden ambayo ipo katika eneo au garden iliyotayarishwa mahususi kama kumbukumbu ya aliyekuwa mwenyekiti wa timu ya Leicester Vichai ambaye alikufa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018 kwa ajali ya helikopta. Kwa hiyo kwa leo naishia hapa. Kama huja subscribe na unataka kupata video zangu au habari zangu kwa wakati, basi tafadhali fanya hivyo ili once video itakapotoka utakuwa unapata notification. Tuonane katika video nyingine. Weka message chini, uwanja gani mwingine ambao unataka nende nikaufanyie tour.